Mtazamaji, bila shaka uko vizuri na sisi hapa tuko vizuri sana. Kumbuka hapa ni nje tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa na ni kwa ajili ya michuano ya CHAN inaendelea kutimua vumbi hapa kwenye uwanja huu, na tayari Taifa Stars sasa hivi iko mbele, yani inaongoza kundi ikiwa na alama zake sita. Imefanya vizuri katika michezo yake yote miwili iliyoanza na leo pia itashuka dimbani dhidi ya Madagascar majira ya saa 2 kamili za usiku wa leo kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ndipo na GEOF Lea, mchambuzi nguli wa soka hapa nchini, tupate kumsikiliza namna ambavyo anatazama maendeleo ya timu ya taifa kwenye michuano hii msimu huu, lakini pia matarajio yake ni yapi atakayoyaona kwenye michuano hii. Stars itafanya mabadiliko gani makubwa kuelekea ubingwa au kushiriki fainali ya michuano hii? Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Safi, uko poa?
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Safi sana, hongera sana kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wameshuhudia mashindano haya kwa ukubwa wake.
Asante, tunamshukuru Mungu, ni fursa kwa taifa letu, ni historia. Unajua zamani miaka 10, 15 iliyopita it was unthinkable, singeweza kufikiria kwamba Tanzania inaweza ikawa mwenyeji wa mashindano kama haya, umeelewa? Kwa hiyo ni fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza waliohusika kwa maana ya watu wa kada zote kuanzia kwenye federation na hata viongozi wa serikali pia. Ni historia ambayo nchi yetu imepata kuiandika.
Tumetazama timu ya taifa Tanzania, mechi ya kwanza ikashinda, lakini mechi ya pili pia ikashinda. Maendeleo yake unayaonaje na unavyoona kuna matarajio yote ya timu kufanya vizuri pengine?
Ya, nadhani malengo yetu kwenye haya mashindano ni kufika angalau robo fainali amna nusu fainali, na kama Mwenyezi Mungu akijalia fainali. Kwa hiyo so far tunakwenda na trend nzuri, kwa sababu pia lazima tushukuru tumewekwa kwenye kundi ambalo tunaweza kushindana. Ukiangalia wenzetu kama Uganda ambao waliwekwa kwenye kundi na Algeria na South Africa, hizo ni timu ambazo ubora wake kidogo ni wa daraja lingine tofauti na huko kwetu. Kwa hiyo ni vizuri kuiona Taifa Stars ina perform kwenye mechi ambazo wanacheza. Mechi ya kwanza ile tuliona dhidi ya Burkina Faso, ushindi mzuri. Mechi ya pili pia of course performance haikuwa kivile, lakini matokeo yalipatikana. We hope kwamba wakati Tanzania inacheza na Madagascar performance na matokeo vitaweza kuendana ili angalau morali ya wachezaji iwe juu. Lakini kikubwa mimi ningependa kuona mashabiki wengi zaidi. Unajua katika raundi ya pili ya mechi sisi Tanzania ndio tumekuwa mwisho kwenye eneo la attendance. Ukiangalia Kenya Kasarani ni uwanja wa 55,000 60, lakini walijaza watu 45,000. Ukienda Uganda kule nadhani ni Namboole Mandela ile nao ulijaa significantly, lakini sisi hapa kwetu sadly kwenye mechi iliyopita walikuja watu 12,000 peke yake, nadhani 700,000. Kwa hiyo sio jambo la kuridhisha ukizingatia kwamba sisi ni wenyeji. Of course tunaelewa sababu mbalimbali kwamba game ya mwisho ile ni katikati ya wiki na sometimes watu ambao ni wale middle class people ambao wanafanya kazi hawezi kuacha kazi kuja uwanjani. So we hope leo kwa sababu ni weekend watu watajitokeza zaidi, na hiyo itakuwa ni hamasa kwa wachezaji.
Tumeshuhudia Taifa Stars dhidi chini ya Morocco. Wengi wanasema pengine Morocco anabebwa na ubora wa wachezaji. Vipi unaona ni halali kabisa kwa kama watu wanabeza ubora wa kocha mzawa? Hii ni imekaa vipi wewe unavitafsiri?
Ni maoni yao na sidhani kama wanabeza. Inawezekana labda sisi ndio tunaelewa kwamba tunaona wamebeza. Unajua shida kubwa ya binadamu yoyote, lakini sisi wa Tanzania tunayo hiyo shida kwa ukubwa zaidi kuliko watu wengine. Huwa hatuchukulii criticism vizuri. Mimi leo naweza nikwambia brother, hili shati lako hili, hii material uliochukua sio nzuri, hebu chagua vizuri next time. Wewe unaweza ukahisi mimi nakuchukia, wakati hapa nimezungumzia shati, sijasema wewe hujui kuvaa, sijasema wewe hujapendeza, nimekwambia hili shati material yake, yes, umeelewa? Ukipewa criticism unachotakiwa kufanya ni kuifanyia kazi ile criticism. Hakuna ambaye ajui kwamba tuna tatizo la coaching kwenye nchi yetu. Coaching yetu bado haijafikia standard ya kufananisha hata na majirani zetu Kenya, Uganda, even Burundi au Rwanda, kwa sababu moja kati ya vipimo vya level yetu ya coaching na jinsi ilivyo chini, ukiangalia, yes I understand kwamba kuna issue ya maslahi, lakini utagundua kwamba kwenye ligi yetu kwa mfano hapa tuna makocha wengi wa Kenya, tuna makocha wangapi wa Tanzania Kenya? Kuna wakati tulikuwa na makocha wa Burundi kwa mfano kina Etienne Ndayiragije, kina Hitimana. Burundi tuna makocha wangapi wa Tanzania? Tuna makocha wanatoka all of these days mpaka timu ndogo kabisa zinachukua makocha wa nje. So you realize kwamba tuna coaching problem. Lakini sasa kwa moja ya mambo ambayo watu wanapaswa kuelewa pia ni kwamba makocha wetu hawana sehemu nyingine ya kujifunzia zaidi ya hapa. Kwa hiyo mimi I support Kuwa na kocha mzawa, kwa sababu mimi naamini katika kujifunza kupitia makosa na experience hainunuliwi dukani. Yaani hamna sehemu kama ambavyo mimi na wewe tumekwenda kununua nguo hizi ukaambiwa shati 15,000, unaweza ukaenda bwana nipeni experience ya 200,000. Hakuna hiyo sehemu. Experience ni wewe kuingia kwenye ngoma na kuicheza. Ucheze vibaya, siku watu wakwambie bwana umecheza vibaya, unarudi unajipanga, unacheza vizuri. Kwa hiyo mimi I support Hemed Morocco kuendelea kuwa kocha. Sehemu ambako tunahitaji makocha wageni labda kwa sababu ya utaalamu ni maeneo ya chini huko kwenye timu za vijana, kwa sababu kule ndio kwenye msingi. Unajua ukiwa unajenga ndio unahitaji utaalamu zaidi. It doesn't make sense kujenga alafu unakuja kuwakasimisha watu ambao hawakujengwa vizuri kwa mtu ambaye ni mtaalamu. Lakini ukiniuliza mimi, Morocco anafanya kazi yake vizuri, kwa sababu kikubwa kwa wachezaji wa timu ya taifa, unajua wachezaji wa timu ya taifa hawafundishwi mpira. Wachezaji wa timu ya taifa ni unavyoorganize timu yako na hamasa. Sasa haya ni maeneo ambayo mzawa anaweza kufanya vizuri kuliko mgeni. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namuunga mkono Hemed Morocco, lakini pia nawaelewa watu wanaosema kwamba wanaomcriticize. Tusichukulie criticism vibaya, tuelewe watu wakiwa na criticize waseme kwamba bwana Hemed Morocco kwenye eneo la mbinu naona kama kuna kitu kimepungua. That way hata yeye akisikia hiyo criticism anaweza akaifanyia kazi, lakini kusema tu kwamba unajua wenyeji hawatoshi afu ufafanui kwamba unamaanisha nini ama ni kitu gani hasa specific unakiona hakitoshi, nadhani haitusaidii.
Bana, tayari hayo ni mambo kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, lakini sasa tulikuwa tunaelekea kwenye msimu mwingine 2025 2026, vilabu mbalimbali vimeendelea kusajili. Simba tumeona tayari wameshatambulisha wachezaji wao kadhaa, lakini Yanga pia. Kwa unavyotazama usajili huu, pengine unakupa picha ya aina gani kuelekea msimu ujao?
Usajili bado tunafanya vile vile kama ambavyo tumekuwa tunafanya miaka mingi. Nadhani tofauti iliyoko ni kwamba kwa sasa hivi kidogo tunazingatia eneo la umri, kwamba tunasajili wachezaji ambao kidogo wana umri mdogo, tofauti na miaka iliyopita kwamba unajua Afrika tuna shida ya age cheating, kwamba katika mpira huku unakuta kwa sababu mtu amechelewa labda kutoka huko alikotoka anakuja kuonekana very late. Kwa hiyo ni rahisi kukuta mtu ana miaka 25 lakini unaambiwa na 18 ama ana 19. Sasa ukijaribu kuangalia hiyo utagundua kwamba these days, kwa mfano kwa hizi timu kubwa tatu, aina ya wachezaji wanaowasajili wako katika umri wa kushindana, lakini pia wako katika umri ambao wana ile resale value, kwa sababu unajua mpira ni biashara. Kwetu sisi mashabiki mpira ni hisia, unafurahia Simba amemfunga Yanga and the vice versa, lakini kwa watu walioko ndani kule including wachezaji na wengineo, football is a business. Kwa hiyo these days unapomsajili mchezaji lazima pia uwe na jicho kwamba bwana, huyu mtu namsajili, nitakaa naye labda miaka 2, thamani yake itaongezeka, alafu itabidi nimuuze. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwa mfano, Musa Bala Conte miaka 21, uangalie Azam wamemsajili winga kutoka Sfaxien anaitwa Baraket Mehdi ana miaka 22. Waangalie Simba Mohamed Hamudi Bajaber 22 years old. Alassane Kante nadhani ana 23 24. Kwa hiyo ambalo nimeliona kubwa ni hilo kwamba timu zetu angalau sasa hivi zinazingatia umri, manake kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wanasajiliwa katika miaka ya karibuni, umri kidogo umekwenda. Sasa kwangu mimi it doesn't make sense unasajili mchezaji ambaye ni mtu mzima sana alafu anakuwa hana tofauti. There was a time kuna wachezaji waliwahi kuja hapa katika umri ukiwa umeenda, lakini quality yao ilikuwa kubwa. Thabani Scara Kamusoko hakuja hapa akiwa mdogo.
Kwa mtu mzima kweli.
Sawa. Kama unamkumbuka Janvier Besala Bokungu alikuja hapa veteran kabisa 35 years and above. Unamkumbuka nadhani Deo Kanda wakati anakuja hapa, nadhani unamkumbuka Method Mwanjali, unamkumbuka pia Justus Mayavi. Bila shaka hata unamkumbuka striker mmoja aliwahi kuja Yanga miaka fulani ya nyuma, alikuwa akiitwa Davis Mwape. Davis Mwape alikuja hapa Tanzania kesha maliza Pirates huko, kesha maliza kila sehemu, lakini quality yake wakati anakuja hapa ukimfananisha na watu ambao unaambiwa Davis Mwape kawazidi miaka 10, bado unaenda na Davis Mwape. Umeelewa? Kwa hiyo naona tumeimprove kwenye hilo eneo, lakini pia these days timu zetu zinakwenda zinanunua wachezaji. Kwa mfano nilikuwa nafanya comparison kidogo, nikapiga hesabu na kugundua kwamba msimu huu timu zetu tatu zimetumia zaidi ya dola milioni 1 kusajili wachezaji watatu peke yake kutoka kwenye ligi ya Tunisia. That shows you kwamba ligi yetu ina msuli wa kifedha, lakini pia nadhani Tunatakiwa turudi nyuma kidogo kwenye haya matumizi ya fedha yaendane na kile ambacho tunakifanya pia in terms of kuwauza wachezaji, kwa maana kwamba kama wewe umetumia labda let's say dola 300,000 kama waliotumia Azam kumsajili yule Medi Barakat, wakija kumuuza wamuuze basi kwa dola 600,000 au dola milioni ili wawe wamepata faida, lakini kumnunua mtu kwa dola 300,000 alafu baadaye baada ya mwaka mmoja unamvunjia mkataba, inabidi umlipe tena yeye fidia, alafu upati kitu. Nadhani hilo ni eneo la biashara ambalo bado hatuko nalo makini sana, lakini so far so good, inaonyesha kwamba ligi yetu ina value in terms of money na thamani ya wachezaji. So that's how umeona timu zetu zimekwenda Tunisia kwenda kununua wachezaji. Kwa mfano Musa Bala Conte kamnunulia Sfaxien, Simba amemnunua Lassane Kante kutoka kwa klabu ya Bizertin, Azam amemnunua Medi Barakat kutoka Sfaxien. Kwa hiyo inaonyesha kwamba na sisi angalau tunatanua misuli katika matumizi ya fedha kama ambavyo tunaona kwenye ligi nyingine.